Have the producer himself, Fox Made It, the hit maker of God Design. Karibu sana Manara TV.
Asante sana, asante sana.
Oh, you look amazing. Who dressed you kwanza?
It's just a brand of African boy, so yeah, thank you.
You look really fine with the bleach and all that.
Eti, eh? Nashukuru.
Do you get this inspiration looks from Juma Jux? Because you know, yani ni moja kati ya watu ambaye anavaa vizuri sana hapa Bongo.
Yeah, of course. Yeye ni henga, anavaa kinachovaa chochote lazima apendeze. Kwa hiyo he's my inspiration pia.
Okay.
Yeah.
Hongera sana sana, the God Design just in one day YouTube imepata views milioni 1. How do you feel?
Ah, it was amazing kwa sababu yani unajua unavyofanya siku zote kitu alafu kinafanikiwa, unakuwa so proud.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nijisikia vizuri sana. The feeling is good, I can say that. Yeah.
Okay. So how was the experience behind this song, kwanza producing it? How was it? What was the idea behind it?
Hii ngoma imefanya mwezi wa 8 mwaka jana.
Eh.
Kwa hiyo what happened is ilikuwa ni idea yangu tu, I can say kwamba mimi nimeingia studio usiku, nimetengeneza beat, msanii alikuwepo waiting area amekaa pale studio, kuna sehemu ya waiting area alikuwa amekaa.
Mm. Yeah.
So alivyosikia beat, tulikuwa mimi na Ray, manager Ray Swagdadi, akawa ameingia studio akatia melodies.
Okay. Mm. Ndio.
He didn't write that day.
Yeah.
Kwa hiyo akawa tu ameweka melodies, basi akawa ameondoka.
Ndio.
Then the next day akaniambia, "Fox, naomba nisikilize hivi vitu ambavyo tumeweka jana." Ndo alivyorudi akasikiliza, tukaona ni kitu.
Ndio.
Kwa hiyo tukaanza kuandika, anaandika, anaandika, then the song ikawa tayari and we didn't even know that itakuwa this song big like this.
Ndio.
Kwa hiyo tu tuliandika, basi ikawa tu nyimbo ambayo iko tayari tujua kutoka, I can say that, yeah.
Kwa kweli congratulations. Hata tuone mlivyokuwa Nigeria just the day before, I mean after the wedding, watu ambavyo yani Nigerians, they are like, "Oh, this song every day when I wake up, oh me today, oh me today." Kwanza, what was your experience? Yani how do you feel proud of yourself that this is among the projects umezifanya zinakubalika Nigeria, now it's going worldwide?
Cha kwanza ni kitu ambacho I didn't expect, I can say that, kwa sababu mimi nishafanya nyimbo nyingi lakini sijai kufanya nyimbo ambayo ika burst boom kama ilivyoenda ikavuka borders, ikawa ni nyimbo ambayo ni favorite kwa watu.
Ndio.
Kwa hiyo it was kitu ambacho unajua nilikuwa nakitamani kila siku kwamba na mimi kuna siku nitengeneze nyimbo ambayo itaenda sana kimataifa, itakuwa nyimbo kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ile unaingia TikTok unakutana na Fox Made It, Fox Made It, yeah. Unaingia Instagram, Fox Made It, unaona eh, kumbe inawezekana.
Yani kila saa Fox Made It.
Kwa hiyo I just felt so so happy and so good, namshukuru Mungu, I can say that. Yeah.
Okay. So we saw uliweza kwenda Nigeria for the JP 2025. Kwanza, how was it? How was Nigeria? Ilikuwaje? Yeah, we want to know.
Nigeria ilikuwa poa sana and it's my first time being in Nigeria. Kwa hiyo mimi pia nilienda kujifunza kuona culture ya watu wa kule na kuhudhuria pia harusi ya kitamaduni za nchi nyingine tofauti na Tanzania.
Ndio.
So I learned a lot. It was amazing kuanzia harusi, mapokezi ya airport, everything.
Yeah. Yeah.
Yani kila siku maisha yetu yalikuwa poa sana, I can say that.
Ah.
Yeah, tumeenjoy kichizi.
Okay. Tumeona ambavyo labda Nigeria wanavyompokea Jux and the whole team. There's a certain way wanapokea ambavyo ni tofauti na sisi. Labda tuseme kwa sisi Bongo tunachukulia poa sana wasanii wetu. Labda wewe unaweza ukasemaje kuhusu hili? Because tunaona kuanzia airport, ukiachana tu na airport, kwenye wedding, yani people, it's just flashing cameras everywhere.
Cha kwanza kama ulivyosema wewe kwamba inabidi tusichukulie poa wasanii kwa sababu ndio tunu, ni kama ni emblem ya nchi yetu pia sasa hivi wanatambulisha nchi yetu kimataifa, I can say that.
Yeah.
And wa Nigeria nilichojifunza cha kwanza, wanapendana, yani wana real real love, mtu wao wanampenda.
Yeah.
Ndio maana unavyoona hata wanavyofanya nyimbo zao zinaenda ni kwa sababu ya supporting kuanzia fans, supporting ya medias, ya bloggers and everything.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani sisi sasa social media zetu, watu wenye blogs, watu wenye hizi mainfluencer, tusiwe tu kwa ajili ya kukosoa, yani tuwe kwa ajili ya kusupport, kwa sababu mtu anafanya kitu kizuri na nyinyi mnapomsifia, hata watu wa nchi zingine wanaona kama da, huyu nani, wanamfuatilia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini sasa ukiwa tu unasubiri msanii ameanguka kwenye stage ndio unapost unaanza kumponda, unakuwa mnaua sana.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi wenye media pia inabidi muwe sana positive, I can say that. Yeah.
Okay. So we saw the video iliachiwa jana. Yeah, we saw your role. It's juicy, okay. We can see that kwenye video tumeona umevaa Kimasai. Was this like your idea au ilikuwaje kwaje mpaka kwanza ikaa hivyo mpaka ukatokea Kimasai? And labda hamkuweza kuwaza zaidi, labda tuweke vitu vingine, mavazi mengine ya Kitanzania. Tumeona watu wengi wana propose Masai Masai, lakini tuna makabila mengi bana.
What I can say, cha kwanza mimi sikuwa najua kama nitatokea kwenye video actually.
Eh?
Yaani sikuwa najua. Nadhani nimekuja kuambiwa script usiku na director Kenny na Big yeye mwenyewe kwamba Fox inabidi utokee pale.
Okay. Mm.
I was like, inabidi nitokee tena eh. Sasa nafanya, akaniambia kuna Nigeria kuna designers. Yaani wewe ndo unasema kwamba nataka hichi, nataka outfit hii na hii na hii na hii.
Okay.
So Kenny ndo alikuwa anajua mimi navaa kinini Kimasai. So mimi nimefika kwenye location on set, kuna designer ambaye alikuwa anamdesign Biggie ambaye ni Jux.
Mm. Ndio. Ndio.
Akawa ameleta nguo pale. Sasa zile nguo kuna outfit fulani ambayo mimi nilikuwa nimeipenda. Actually ni sketi ya Kiigbo, ni sketi na kishati fulani kikali.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nikasema mimi nataka nivae hii. Of course akaniambia, bibi akaniambia, hey, ukivaa utaua sana. So I was like nataka nivae outfit. Sasa naenda kwa Kenny kwamba bana, designer nishapata nguo ya kuvaa. Kenny ananiambia wewe tayari nishalipia outfit yako, inabidi uvae Kimasai. So I was like, yeah, I think kama nilifurahi kwa sababu kama Kenny amefikiria kwamba watu wengi umevaa Kiigbo na Kiyoruba.
Eh, ndio.
Je, sisi culture yetu tunavaaje? Kwa hiyo nilivyoenda mimi kwanza nikasema, ah, kwanza Nigeria wanajuaje kama sisi tunavaa Kimasai, watatisha.
Yes. Masai.
Oh, nimefika, the designer alikuwa mwanamke, kanivalisha kana kila kitu cha Kinigeria, cha Kimasai, I can say that.
Mm. Masai, yeah.
Sasa funny enough is they know kwamba Wamasai ni wa Kenya. Yaani sijui kwa nini. Kwa hiyo hata Fino ananiambia, "You have dressed like a Masai.
Eh,
Which this tribe is from which country?" I told it's from Tanzania. Kwa nikasema da, pia sisi tuna kazi kubwa sana kutangaza hivi vitu. Kwa hiyo yeah, that's what the story behind I can say.
ndio. Kwa kweli hongera sana. You looked amazing. Actually look amazing kwenye video jamani. So what I'm asking also, have you gotten a chance to work with other artists huko Nigeria? Tumeona umeweza kufanya kazi na Phyno. What about other Nigerian artists? Maana tumeona kwenye harusi walikuja kina Korede Bello, P Square. Kwanza, what's your feeling and experience about that? And then your collaborations maybe with other artists?
Well, I can say is that kwanza tu kuwaona watu ambao mimi nilikuwa naona kwenye TV, kina Davido kwenye tuzo, sijui nani. It was something amazing kwa sababu I felt, unajua kuna mtu ambaye unakuwa unamkubali hata ukimuona unaona kama yeye, unamuona vile anavyofanya. Mimi Korede Bello ni msanii ambaye nampenda kitambo.
Yeah.
Na kuna nyimbo alikuwa na perform nilikuwa na scream inaitwa Adobe.
Adobe.
Yes.
Okay, the formula.
Yeah. Yeah, naipenda sana ile nyimbo Adobe. So I was screaming on the song when he was performing it.
Ndio.
Na video against this post.
Okay. Yeah.
So it was amazing. And about projects zinakuja sana, tayari tushaanza kulink up, tuna connections, kwa hiyo anytime soon tutaanza kufanya.
Mm. Mm.
Unajua, afu kitu kingine watu hawajui, wasanii wakubwa hawakai Nigeria. Like Wizkid, sijui nini.
Okay.
Yani ni wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo I think tutarudi kule kwa sababu ya sessions, kwa sababu ya collabos, kwa wategemea wa Tanzania vitu vizuri vinakuja international sasa hivi.
Okay. Okay, so. Okay, pia tumeweza kuona mliweza kutaste different cultural foods za kwa huko. Hebu tuambie kwanza kwa masuala ya food, how is their food there from us? Is there any kind of difference? Labda chakula chao ni kizuri kuliko cha kwetu.
Hapo nataka kunigombanisha na wakwe. What I can say, their food is so spicy, ina pilipili. Sasa mimi sipendi spice food na sipendi pilipili. Kwa hiyo what I ate is fufu. Fufu ni ugali. Kwa sababu ni kitu ambacho kina kama mlenda.
Mm.
Mimi ni Msukuma, kwa hiyo ina ile mlenda, ina vitu vitu fulani, vinyama nini. Kwa hiyo that's the only food I ate.
Mm.
Sijui vitu vingine kwa sababu mimi nilikuwa naogopa mimi bwana.
Unaogopa labda tayarishwa.
Yeah, I'm anti spicy kiukweli, so yeah, sijatesti sana vyakula vingi.
Okay. Mm.
Wenzangu tuliosafiri nao kina Kenny, sijui kina Mkambala, ah, wamekula vyakula vingi, ila mimi I was so choosy, I can say, yeah.
Okay. So let's talk about the outfits za kwenye harusi. You know, it's still trending. For me, it's still trending and it's gonna still trend. I think on 28th May we have a big wedding over here.
Yeah, sure.
First of all, ilikuwaje kwanza? You appeared in an Igbo, is it Igbo outfit?
Yoruba, Yoruba, yeah.
It's an Yoruba outfit, eh? You appeared in a Yoruba outfit and people are complaining, oh, why did the men wear the pink outfit? But at the end of the day, mlikuwa mmeonekana mmeua bana mme. Kwanza tell me the experience kwanza ya kuvaa ile nguo ilikuwaje kuwaje mpaka labda yani ni kwamba mlipangwa huku ni pinki, huku ni brown, maana tuliona marangi mengi mengi afu watu walikuwa wanachanganyikiwa.
Okay, mimi nilivaa brown. Mimi ni colorblind.
Mm.
Yeye ni brown eh?
Yes, ile brown.
Yeah, okay, yeye ni brown. Mimi ndo nilivaa. Pink was for groomsmen. Kwa hiyo mimi sikuwa kwenye kamati sana ya harusi, sijui maamuzi hayo ya pink na ila mimi ninachojua tu siku ambayo kitambaa kimefika from Nigeria, mimi nilipewa kitambaa cha brown na nikaambiwa nipeleke sehemu ambapo mimi nitadesigniwa.
Okay. Mm. Okay.
So I just took that and took it to Suti Bega. Suti Bega akatisha. Kwa hiyo the experience ya kuivaa ile si eti gauni, ile nguo Wanaita agbada.
Mm. Abada.
Yeah, abada, agbada, sio abada.
Mm. Mm.
Ah, yani nilifeel kama wao. Kwa hiyo pia wao walifurahi kuona kwamba oya, hawa watu wamevaa kama sisi, wamenyosha. I can say that.
Eh, kweli.
Yes.
You really killed it.
Yeah.
Eh?
Thank you so much.
Yeah.
Yeah.
So let's also talk about God Design. Did Priscilla know that this song ni ya kwake? Ilikuwaje kuwaje? Did she have any mchango kwenye huu wimbo?
Yeah, Priscilla na mchango mkubwa. Unajua hii watu hii nadhani kuna siku nikikaa sawa just post some episode ya hii God Design ina nani ngapi na demons ngapi. Hii nyimbo ina mpaka unaisikia wewe ni master yake ni ya 10. Kwa hiyo kulikuwepo ya kwanza. Hii nyimbo kwanza ilikuwa inaitwa God Design. Ilikuwa inaitwa Nimempata.
Okay.
Baadaye ikaitwa Wangu.
Okay.
Baadaye ikaanza kuitwa Let Them Know. Tumeenda na Let Them Know, Let Them Know. Baadaye ikaitwa No Ifunanyiwa, I think.
Ni kweli, yes.
Yaani ina majina mengi mpaka imekuja kuitwa God Design. Kwa hiyo cha kwanza jina God Design alitoa Fino Final. Yeye ndio alisema hii nyimbo iitwe God Design.
Oh, yeah.
And Priscilla na mchango wake ni sasa ukisikiza demo kuna maneno ya kikao ya Kiyoruba. Yes, sio hii sasa lakini ile ambayo mimi naijua.
Okay. Yes.
Kwa hiyo tayari pia naye kuna mchango, lakini I think she didn't know, amekuja kujua kwamba ni dedication kwake tunavyokaribia harusi. Lakini sisi tulikuwa tunafanya nyimbo kama nyimbo zingine tu.
Mm.
Like, sasa kwa sababu pia you know the EP inayotoka Jux ni dedication kwa mke wake.
Oh. Yes. Wow, amazing.
Kwa hiyo sasa mpaka hapo anajua tayari.
Oh, amazing sana.
Yeah.
We've seen Jux ameweza kufunguka akisema kwamba Priscilla ana mchango mkubwa. She's a very supportive wife from locations to every, yani she's always there. What can you say about this? Unajua labda watu wengine wanadhani labda tu Jux anamsifia and all that, but what do you have to say? You've been in his team, you know in the toils and everything. What can you say about this?
Cha kwanza da nimpongeze sana shemeji yangu Mrs.
Ndio.
Mkambala, Hadiza Mkambala. She did a wonderful job by being there for us kwa sababu she was the one receiving us in Nigeria ujue.
Yes. Wow, yes.
Na alikuwa anashinda na sisi, like anahakikisha kila mtu yuko okay, amepata pa kukaa. Yani kila kitu kiko on point. Yani ni mtu ambaye anasema yeye alisimamia kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo and at the location akasema mimi si expect kwa sababu tumemaliza kushoot like saa 3 asubuhi. Mimi nimechoka, mimi unajua sipendagi kushoot. Hata timu yangu ananijuaga mimi ni mvivu sana kwenda location kwa sababu huwa najua kwamba hii lazima turudi asubuhi. So what happened is she was there since tumefika, wameanza kufanya setup mpaka tumenini.
Ndio.
So the support, the vibe, mimi mwenyewe pia najifunza na namuomba Mungu pia nipate supportive wife kama Hadiza Mkambala.
Yeah.
I can say that, Priscilla.
Okay.
Yes.
So labda kwa jinsi ya experience yako for those, labda tuseme ni 2 weeks mlikaa Nigeria.
Yeah.
Labda kuna wanawake ambao Nigeria unaona wana characteristics kama hizo, labda unajua tumeona kuna wadada slay queens hatari, like not only I cannot say ni slay queen, lakini I can say they are icons, like Priscilla, their mother. Priscilla is their mother, Diana and all those girls. Labda haven't you seen like someone over there that we can call shemeji?
Yeah, I see. Wapo.
Okay.
Yeah, wapo. Lakini sasa tunasema swala la ndoa ni nini? Si mimi ni mtoto wa Kikristo, naamini mke mwema anatoka kwa Bwana. Ila characteristics wanawake wapo wengi tu.
Ndio. Ndio.
Yeah, au unamaanisha kwamba mimi nishaona?
Eh, ushaona jamani hata ka nani?
Yeah, pengine na mimi pia naweza nikaoa Nigeria.
Ndio.
Yeah, I see.
Okay.
Yes.
So 100% like you would really prefer a Nigerian wife.
Unataka kunigombanisha na wabongo sasa.
Jamani, ni bora ili tuwe na connection.
Tubaki na kusema kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana. Iwe Tanzania, iwe Canada, iwe Uholanzi, lakini of course Nigerian girls are beautiful.
Ndio.
Yeah, of course, yes.
Yes. Tuongele kwenye turudi pale kwenye swala la mavazi. Tuliona ambavyo jinsi wanawake wa Nigeria na pia hata wanaume wamekuwa yani kuna creativity zaidi kwenye outfits mpaka sasa watu wakawa na crush watu wetu wa huku. Labda wewe una lipi kusema kuhusu kwenye swala la fashion, labda kwa sababu you also dress well, like what can we do kama Watanzania ili kuweza kuimprove for the next coming wedding nakuja pa tarehe 28, tufanye nini au wafanye nini ambao wamepewa hivyo vitambaa and all that ili tuweze kuonekana kwa ukubwa zaidi?
Nadhani pia tu deal sana na dress code kwa sababu dress code ni black and gold. Kwa hiyo tuishi humo.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuna tabia like mimi nishaona event nyingi mnapewa dress code, hata Manara anaga event zake. Anatoa dress code lakini watu waende na dress code. Kwa hiyo nadhani pia kuwa in a uniformic way inafanya pia tukio lako li trend.
Ndio.
Kwa hiyo what I can say to people ambao sisi tumepewa invitation ikiwepo mimi, we have to dress nice, we have to look nice kwa sababu hii ni ya kwetu. Sasa wao wanakuja sasa inabidi sisi tuwaonyeshe kwamba this is Tanzania and this and us we dress so so well, I can say that.
Yeah.
Kwa watu tujipange, madesigner yetu pia watisha. Yeah.
So you wanna tell me kwamba yani ile tulioiona Nigeria, yani yote inakuja huku au yani kwa sababu watu wanajiuliza, je, inakuja kwa maana hiyo siku kama ulikuwa, I think maybe labda ulikuwa haupo huku, na kuambia kwenye simu ilikuwa ni mtu unanunua bando mpaka mtu anamalizia na hadi na hela ya kufanya vitu vingine, yani mwendo wa kujaza bando.
Kwa hiyo, oh.
We don't have any place to see, we just see it on Instagram.
Okay. Yeah. Oh.
Kwa hiyo hao watu wanakuja huku, tujiandae vipi jamani?
For so far so good. Kwa mimi nachokijua, mimi sio mwanakamati I can say, lakini kwa nachokijua nadhani pia, so nadhani Jux is bringing Nigeria to Tanzania.
Wow.
So Nigeria gonna be here. So nadhani sisi sasa tujipange pia kama Watanzania kwa sababu ni fursa pia, people watu wanakuja watu wengi, kwa hiyo pia biashara zitakuwa nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo yeah, I can say that, yes.
Ndio. Okay. So we saw a few days back Harmonize aliweza kupost kuhusu how Priscilla is a supportive wife kwa Jux and that he wishes one day in his life angeweza kupata mwanamke kama wewe, lakini pia akasema kwamba anatamani aweze kufanya naye kazi ili waweze kuwa na English songs, kwamba labda kupitia yeye labda ndo ataweza hata kapata Grammy, lakini we never know jamani, Mr. Jux na wewe na ambao the behind team mna mipango gani? Labda unaweza kusema kuhusu hili?
Kila mtu ana, kwa sisi wanaume I think kila mtu anamwangalia Priscilla kama supportive wife na supportive, yani mtu ambaye amekuwa akimsupport Jux kwa muda mrefu. Kwa hiyo kutoka ameanza kudate anacheza nyimbo zake toka Mabosi ya Billnass, I mean. Kwa hiyo I think everybody is like anatamani, hata mimi mwenyewe nimekwambia natamani. Na ukija kusema kuhusu nyimbo ya Kizungu, mimi narudi pale pale. Ujue hakuna mtu anayejua stock ya msanii. Yaani mimi mwenyewe sijui stock ya msanii ya jina lako sio nani, sijui stock yake na nini. Kwa hiyo of course naweza nikahisi, mimi kwa mimi ninavyohisi Harmonize maybe yeye kwa comment yake alitania kwamba Jux aende amwandikie nyimbo ya Kiingereza sijui na nini.
Yeah.
I think it was just a joke kwa sababu wale ni wasanii and that, lakini stock ya Jux ni imeshiba na ana nyimbo nyingi na EP yake shit ni ya moto.
Ndio. Yeah, yes. We can't wait, eh?
Yeah.
Hatari sana. So, kwanza big up, you've seen Abigail Chams has been nominated BET.
Congratulations to her. Yes. Yeah, congratulations Abby Chams, yes.
Congratulations. Okay. I want you to have a word for her. Kwanza useme something about this. And also, what do you think Tanzanian artists wanatakiwa wafanye ili sasa tuingie kwenye hizo that level, BET level? Congratulations, Abby Chams. Hivi tunaona you are representing us well. Now we have Grammy, we have BET. We want to go there. What do you think labda Jux atafanya nini au wasanii wa Tanzania wafanye ili tuweze kufika those levels?
Kwanza I can say Abby Chams, I'm your fan and congratulations, unafanya mziki mzuri, you are so talented kwa sababu Abby Chams pia anapiga vitu vingi ujue.
Hatari.
Kwa hiyo ni msanii fulani tofauti sana na mimi ni shabiki yake.
Yeah.
Kitu ambacho naweza nikasema kwanza wasanii wakifanye sound selection, inabidi tujue kwanza training ya sound ni ipi. Alafu pia nadhani tujue kushinda Grammy au BET is not about only an artist, pia team. You need to have a proper team ambayo inafanya hivyo. Kwa hiyo nadhani you need to have a proper team, selection of sounds. Pia tusibezi sana. Of course Kiswahili ni lugha yetu, lakini wenzetu hawaelewi. Unajua ukiangalia hata wa Nigeria sehemu ambapo sisi tumeimba Kiswahili wanaimba, lakini they wanna know the meaning of the words. Hata interviews ukisoma comment, wewe interview ukipandisha utaona watakwambia hawaelewi. So I think pia inabidi pia tujitahidi pia kwenye nyimbo zetu ku lugha itusaidie, itatubeba sana kwa sababu pia Kiswahili ni lugha yetu, lakini at least chorus iwe ya Kiingereza.
Ni kweli. Ndio.
Mimi napongeza wasanii wote ambao they are doing this, they are in their songs they have English words.
Ndio.
Itatusaidia sana kwa sababu sisi tumeona. Mimi nimeenda Nigeria, naweza nikakutajia nyimbo ambazo nimezisikia.
Ndio.
Mimi nimesikia nyimbo, nimesikia nani Kautaka ya Jaiva, my brother Jaiva, shout out to him.
Big Jiva. Ndio. Yes.
Nimesikia Komasava ya Biggie Diamond, nimesikia I'm Single ya Harmonize na Ruger, and nikasikia Commando ya Jinako, and nikasikia sasa hilo Lulufemi, Enjoy ya Yomitide za Jux.
Diamond. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Hizo ndo nyimbo ambazo za kibongo mimi club na huko nimezisikia.
Ndio.
Kwa hiyo nikajifunza kwamba hizi nyimbo pia zinasikika kwa sababu they have those English words and the beat is so nice, is to kiss kaua.
English words.
So yani, so selection of sound narudi pale pale, I can say, yeah.
Okay. So umewahi kupata labda let's say ni changamoto au labda challenge ikitokea wewe, for example you're working with Jux as a producer, alafu kuna producer mwingine ambaye anahusika sasa kwenye the project, labda ishawahi kuwa changamoto kwako labda, au labda unaona mnakuwa labda mnafanyaje kazi, najiuliza because there's this song Enjoy, yes, producer is Estokis, but you also must be included because you work with Jux, yeah.
Ah, okay. Yes. Yes. Yes, yeah.
Cha kwanza, shout out to S2kizzy Zombie, he's my biggest brother. Yani ni mtu ambaye ananisupport. Yani ni mtu ananisupport sana. Yani nyimbo mimi nikitoa, yani anakuja DM, tunaongea, ananipigia simu, Fox hivi na hivi, ananipa fanya hivi na hivi na hivi.
Ndio.
So shout out to him. What I can say, tunavyofanya kazi African Boy ni hivi, like mfano Enjoy, Enjoy mimi ndo nimerecord vocals za Enjoy.
Ndio.
S2kizzy alitengeneza beat, mimi ndo nikarecord vocals za Enjoy, kupanga kwa nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo tunashirikiana na mziki sasa, hata international, ili uende, collaboration pia producers ni muhimu sana, kwa sababu mimi skills yangu akichanganya na skills ya mtu mwingine inakuwa nzuri. Sasa African Boy inabidi ujue nyimbo yote kabla Jux hajatoa, mimi lazima niisikilize. Kuna mimi na kuna Bob Maneke lazima asikilize, kwa sababu sisi ni official producers wa African Boy. Kwa hiyo it's not a challenging, kwa sababu pia huwezi kumlimit msanii, msanii lazima apate taste tofauti.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo na sisi, kwa sababu sisi pia tunafanya kazi na wasanii wengine, kwa hiyo kama mimi nafanya kazi na wasanii wengine, kwa nini Jux asifanye kazi na producer wengine? Kwa hiyo kwa producer yoyote ambaye ana kitu anahisi anaweza kufanya na Jux, anaweza akanicheki tu mimi, tukajua jinsi gani anafanya na Jux, kwa sababu sisi point yetu sisi ni kuipush Bongo Flava to the top.
Ndio. Ndio.
It's not about being me alone.
Yeah.
Yeah, so kwa sisi we are good and we want to work with different producers, I can say, yeah.
Okay.
Yeah.
So vipi swala la ukiwa labda studio, ukiwa unafanya your sessions and all that, apart from Jux, which other artists you just remember the moments like, damn, nikiwa studio naua sana na huyu?
Wapo wengi, lakini I can say my brother, mi nasema kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi sana pia, Jinako.
Ndio.
Jinako is a vibe in the studio.
Okay.
Wasanii wote ni vibe, lakini G is a certain vibe. G pia anasikiliza unachomshauri, anataka pia wewe, yaani G ni ukifanya kazi na G inabidi wewe pia producer noma, kwa sababu anaweza kaa na kitu chake ila anataka wewe pia utoe kitu chako share.
Yeah.
Kwa hiyo G pia is a vibe, Kusa is a vibe. Wasanii wengi ambao mimi nimefanya nao kazi, yani they don't limit you.
Mm.
Ujue kuna ile unafanya kazi wewe unakuwa tu ni mtu ambaye unabonyeza, una play na kustop na kurecord, hauna maoni.
Ndio.
Lakini those brothers, when you work out with them, they are good yani. Pia yani, yeah, I can say that. Yeah.
Ndio. Okay, vipi labda kuhusu wewe na Jux mpaka sasa, how many years is it?
Oh, yeah.
Na yani what's your experience ukiwa unafanya kazi na superstar kama Juma Jux? What is the experience and what is the journey? What was the journey behind his success mpaka sasa hivi amefika hapa?
Mi na 30th of April nimefikisha miaka 4 African Boy and I'm so proud.
Okay.
Hiyo miaka 4 mi nimekuja nikiwa mdogo, vitu vingi sivijui, nikiwa mgeni na fame, lakini wamenitune kwamba fame iko hivi, fanya hichi, fuatilia hichi, kuwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni kama ni shule ambayo mimi nimekuwepo African Boy.
Okay.
And working with him for 4 years for me is a blessing, yani kwa sababu kanisaidia. Alafu Jux pia hajawa tu boss, kawa kaka.
Okay, wow.
I'm flexible kuongea naye chochote. Kuna mipaka lakini ananisikiliza, ananishauri and he's pushing me. Kwa hiyo it's a blessing working with Jux. Na unaona sasa uvumilivu wangu umenisaidia, nimefika hapa, nimefanya ngoma ambayo Mungu amesaidia pia imekuwa ngoma kali sana.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yes, I can say that, yeah.
Okay. We saw Jux alivyokuwa kule Nigeria aliweza kufanya session moja na producer ambaye he won a Grammy for Burna Boy song. Labda were you there during the session? Ilikuwaje kuwaje the experience ambavyo producer wa Nigeria, especially the one ambaye ameshinda Grammy kwa ajili ya music ya Burna Boy, na ambavyo wewe unafanya kazi, kuna utofauti gani? Labda kuna vitu umejifunza zaidi?
Sikuwepo, that was the first, I think was the second trip wameenda. It was a trip ambao wameenda for ilikuwa ni watu wamewalika kwa ajili akaongee na watu kama ku inspire, kama inspiration I can say.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo mimi sikuenda, lakini that team arranged the session kwa ajili yake. Lakini mimi I was there, yani I was there kwa sababu Ray alinipigia simu. Kwa hiyo I was watching how they are doing. Kwa hiyo nimejifunza how those people work. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza, you need to have a team. Nadhani kwa kibongobongo mtu ambaye anayo sana ni S2kizzy. You need to have team. Yani msanii inabidi umrahisishie, like uwe na songwriter pembeni, uwe labda na mtu wa saxophone, uwe na mtu wa kupiga gitaa la bass, uwe na mtu wa kupiga gitaa la solo.
Okay. Ndio.
Yani uwe na full team kumrahisishia msanii kupata kitu kizuri. Kwa those people wako hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu na madogo ambao they are talented wako hapo, labda unataka neno la Kiigbo amekupa, sijui amekupa melodies. Lakini sasa sisi bado nadhani pia maproducer wengi tunakuwa na ile kwamba yani msanii akija yeye anaumiza sana kichwa. Anakuwa hana watu wa kumsaidia kushare naye vitu ya. Kwa hiyo wale watu tayari wanakuwa wanakusaidia.
Okay.
Ndio maana sasa hivi sisi tunachokifanya, mfano mimi nikitaka kufanya kazi tuseme labda na Diamond, tayari nakuwa na watu ambao wameshaandika nyimbo. So what I'll do is like, brother, this is my idea, unaisikilizaje?
Ndio.
Then maybe him will tell me, okay, this is nice, like, but let's do this, let's pitch it, this, let's do this. I can say that. Yeah.
Okay.
Yeah.
So we also saw that Diamond Platnumz pia aliweza kufanya kazi na wewe and other Things.
Yeah.
So ahead to the Headies, Juma Jux aliweza kushinda tuzo. And this was because of God Design.
No.
Oh, it was Olufemi.
Yeah.
Okay, Olufemi. Alishinda tuzo ya Olufemi at the Headies. And watu wakawa wanasema kwamba come on, why ameshinda? Is it because of the wedding or what? But because there were artists kama Diamond and also Bien, so people were proposing kwamba Bien ama Diamond wangeshinda. What could you say about it? Because tulikuwa na ulikuwepo pale kwenye stage, as always, he's always loyal with his team.
Yeah.
Yeah.
First of all, I can say, kwanza nikisema congratulations to Biggie kwa kushinda Headies. That's a big thing.
Headies. Yeah.
Yeah, that's a very, very big thing to us. Lazima ni flex sababu ni tuzo.
Hatari.
Sasa pia huwezi kuzuia watu kuongea. Na wewe ukiwa kila tu unasifiwa au kila mtu anaongea positive things, there's something wrong about you. Lazima upate negativity ili ukue, ili hata sasa Biggie anatuambia lazima usemwe ili kusudi uwe mkubwa ukue.
Yeah.
But he deserved it.
Yeah, kweli.
Ujue sio kwa sababu ya sijui ya harusi ya nini. Unajua wale ukumbuke pia kwamba Headies wote walikuwa wanapiga kura. Kwa hiyo kuna mpango, kuna kura pia, so he deserved it in everything.
Yeah.
Kwa hiyo I can say about nani deserve sijui nani na nini, lakini for me, from my side, I know Jux deserved to win.
Yes, he deserved it. It's actually a chance for another artist to be recognized worldwide.
Yeah, I can
As Diamond is recognized, it's a chance. For me, I can say that also. Okay, so for the part of Iyabo Ojo, the mother, the queen mother herself, we saw alikuwepo kwenye video and she was praying and all that.
The Queen Mother, yeah.
Have you ever had experience with her? Like, what kind of person is she? She looks like she's a very prayerful and good. Kila mtu anamsifia huko Nigeria, ndio mpaka ametungiwa wimbo Iyabo Ojo.
Yeah. Eh.
So yani tuko very interested kujua ni mtu aina gani na ilikuwaje mpaka akashoot. Ile alikuwepo location au ilikuwaje?
Yeah. She's ni mama kwa sababu ni mama yetu sasa sisi ni mama mzuri.
Ana push bana.
Yeah, ni mama bora, ni supportive, she's a supportive queen mother, yani ni supportive sana kwetu sisi. Afu ana upendo sana, yani afu Mnyamwezi, yani ukikaa naye hivi, unajua sasa sisi kuna mimi mfano mimi nakuwa unaweka ile kuna jinsi ambavyo anakuuliza maswali unaona kama yani she's like she wants you to know you, she wants to know if you're comfortable.
Yeah.
Yeah, of course she's a good person, mtu mzuri sana mama, yani yeah, mtu mzuri.
Okay. Okay.
And kuhusu swala la location, hiyo siku wana shoot that kipande, mimi nilichelewa kufika. Kwa hiyo I just met them, they are shooting, yeah, hiyo location. Kwa hiyo ni lazima maybe director Kendo anakuwa anajua zaidi hivi vitu vilikuwaje.
Okay.
Yes.
So labda naomba niulize, tumekuwa tukiona pia Iyabo Ojo ameachia kwamba there is a film ambayo anaifanya and kuna baadhi ya films ambazo anakuwa anazifanya. Je, pia ni yeye ni director, ni producer? Yaani unajua kwa kweli she's very creative. Ukiona kwenye the recent movie iliyotoka, kwa kweli watu wanataka pia kujiuliza what is this?
Ah, sasa hilo swali unaloniuliza mimi kwangu inakuwa gumu kidogo kulijibu. Lakini yeah, unaita sema jina la Beleke o nini yeah, Olod, yeah, Olododo sijui, yeah, I don't know, lakini yeah, I can say of course mimi nachokijua sana inaongea kwa experience ya sanaa, sio kwa kumwongelea yeye.
Ndio, lakini umeiona movie eh? Abeleke Olojo, something like that. Ndio kwa.
Jux is also a producer, I can say. Yani namuongelea mfano kwenye muziki. Kwa hiyo mnavyofanya creation ya kitu lazima pia na wewe uwe na vision. Kwa hiyo she may be even the director au the producer of her films kwa sababu lazima awe na vision. Unajua ni msanii lazima uwe na vision yako. So having a vision tayari wewe ni producer hicho kitu. That's what I can say in short.
Ndio.
Yeah.
Tuliona pia kuna wasanii wengine. I saw Davido bana, nilimuona jamani.
Yeah.
Kwanza ilikuwa ulijisikiaje kumuona Davido pale eh?
Seeing Davido, I was happy seeing Davido, yeah, that's what I can say, yeah.
Labda did you get a chance ku interact na baadhi ya celebrities ukiachana na only musicians, kuna waigizaji tena wanafanya vizuri tu huko.
Interaction ilikuwa haiwezekani interaction cha kwanza kwa sababu
Okay.
kila mtu ana pale, kila mtu anakaa kwenye sehemu yake anatakiwa kukaa. Alafu wenzetu ukishasimama kutoka urudi tena ndani, do you know? Kwa sababu kipindi kinarushwa live.
Ooh.
Kwa hiyo you'll be a distraction. Kwa hiyo huwezi kutoka tu umemuona sijui Shallipopi utoke uende kwa Shallipopi. So everything is organized. Kwa hiyo huwezi tu kusimama, lakini mimi nimemingle na wasanii kipindi cha sound check. Toka tunapo, kwa sababu tumefanya sound check sisi, sound check tumefanya siku mbili, siku tatu I think.
Okay.
Sound check siku tatu. Kwa hiyo that's the only person ambao wasanii pia una link up nao, kina Laxi, kina Boy Haisi, unajua wasanii wale perform una link up nao. Kwa hiyo that's all. Lakini pale kwenye show ni ngumu kwa sababu hata backstage sio kama backstage zetu. Backstage na anaenda msanii kipindi anatakiwa kupanda kwenye stage.
Ah, hatari sana.
Yeah, ndio unaambiwa labda Jux you are next. Kwa hiyo unatakiwa ende backstage akafanye change ya nguo aende. Kwa hiyo it wasn't that easy, yeah, kukutana na mtu.
I can say that.
Okay. So there's this person ambaye amekuwa akitrend anaitwa Keiza. Amekuwa akiclaim kwamba alishawahi kumsaidia Jux, kwamba right now amejiona yuko kubwa kwa amemsahau and all that. What do you have to say about this?
I got nothing to say about that kwa sababu mimi sijawahi hata kumuona Keiza. Sasa alafu mimi kipindi hicho sikuwepo.
Okay, yeah.
Kwa hiyo talking about thing ambao mimi sijui, sikuwepo, is something ambayo itakuwa pia mimi namkosea Mungu wangu, nitakuwa naongea uongo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo no comment.
Lakini what do you have to say about people ambao labda wameshawahi kufanya kazi pamoja and then labda amewahi kumuona, amemwona mtu amefika hatua fulani and then ana take that opportunity kumbash au kumrushia majiwe? What can you say about this, about such people who do these things?
Ah, sasa hiyo ni unajua kila binadamu ana hulka na tabia yake. Yaani huwezi kusema sasa msifanye kitu kibaya. No, no, no. Wewe unajua kila mtu anafanya kitu ambacho yeye anaona sahihi kwake.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu anaona ni sahihi kwamba mtu akishafanikiwa ndo aje kufanya hivyo, sawa. Kama mtu anaona sio sahihi, sawa. So it's guts za mtu zinavyomuongoza yeye. But for me I can say like eti sio sawa, sio sijui nini, you have to like subiri sijui nini, no, no, I can't say that. Kwa hiyo kwa sababu hata unajua mtu anaweza kawa loyal mwanzoni. Yaani mimi naweza nikawa loyal mwanzoni, lakini baadaye baada ya mafanikio nisiwe loyal. Kwa hiyo kila mtu ana tabia yake duniani. Kwa hiyo you can't judge au you can't comment on somebody's habit.
Ndio. Yeah.
That's what I can say. So I got no comment on that.
Okay.
Yeah.
So producer Fox made it and you actually made it. Congratulations. After Code Design now, 1 million views in one day. What is next? Tutegemee nini kutoka kwako?
EP ya Jux inakuja, ashasema. Na nimeumiza tena. Nimeumiza vibaya mno sana. Na mimi nimejaribu kujitoa kwenye, nimejaribu yani mimi nimejaribu kufanya sound tofauti, yani kufanya mziki ambao hata mtu wa nchi yoyote akisikiliza anaona kwamba yes, these people are so serious. Kwa hiyo mimi sound yangu ni tofauti sana ukiisikia nyimbo inayofuata. And my EP is 70% au 90% done. So mimi pia Mungu akisaidia mwaka huu I release my EP ambayo nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti. Yeah, so that's what I can say.
Okay.
Kwa tutegemee mengi. Mimi EP yangu inakuja, Jux EP inakuja, is one of the best EP, one of the best best EP.
Okay.
Mtaipenda. Yeah.
Sasa watu labda wasanii wengine watakuwa wanaogopa. Ah, sasa hivi God Design imeshika 1 billion views, umeenda Nigeria, labda bei yako itakuwa imepanda juu. Like, what are your standards, your packages for the artists who are looking to do work with you?
Of course bei imepanda, nisiwe muongo jamani. Lazima bei ipande kwa sababu standard imepanda na anatoa kitu kizuri pia.
Hatari, watu wanaogopa.
Lakini I can't name the price kwa sababu mimi kazi yangu bwana, mimi napigaga tu simu like una session kesho na msanii fulani. Kwa about negotiations and price, my team, mimi na managers zangu wao ndo wanajua.
Okay. They work with them.
Kwa hiyo mimi najua kwamba okay, percent yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini I got standard then kwa wezi si chini, sishuki chini ya dola buku.
Oh, amazing.
Yes.
What makes you different more than other producers, like in a positive way, not in a bad way? Yaani kuna utofauti gani kati ya wewe na Estokizi na wengine?
Sasa kila producer, sasa hiyo ni kwa kila producer, everybody has his different touch. Ndio maana ukinisikia mimi ukamsikia Stukizi, tayari unajua huyu sio Stukizi, huyu sio Aba, huyu sio Cookie, huyu sio Zacha, huyu sio Mafeeling. Yani kila mtu ana taste yake. So I can say what's different about me is just my taste and what I deliver. Sio kwamba ni kwa nia mbaya, lakini kila mtu ambavyo jinsi ana deliver. Lakini mimi I'm so musical man. Yani mimi I'm so so musical. Ndio maana mimi nadhani pia ni producer ambaye napata bahati ya nyimbo zangu kuwa zinadumu. Yani mimi sitengeneze bubblegum music.
Ndio.
Si mfano Sina Neno, ukisikiza mpaka leo is a nice song kwa sababu it's too musical.
Yes.
Mimi naweza nikasema I'm young Bob Manecky. Nadhani unajua mzee Bob Manecky nyimbo zake mpaka kesho, mpaka kesho kutwa ukisikiza you still, ukisikia uzuri wako, ukisikia sijui nitasubiri, I think sina haja ya kuelezea zaidi. So kukaa na Bob Manecky kumenifanya kujifunza vitu.
Yes.
Mimi nimekaa na Bob, nimekaa na Maneke mwenyewe. You have to be so musical ili nyimbo zako zidumu. Yaani usitengeneze tu nyimbo ambayo leo kesho people won't want to listen, will just place next.
Okay. Yeah.
Yeah, so I'm too musical, I can say. Yeah.
Okay. And tuliona kwenye God Design you mixed it with Liza. Why? Why in particular Liza? Kwa nini Liza?
Sasa Gogumaga ni mtu mbaya jamani, tuseme tu ukweli.
Ah, hatari sana.
Kwa hiyo na kuna standard ya si mimi mwenyewe naweza nikafanya kila kitu, lakini kama navyorudia nilichokisema mwanzo, sharing, doing something so so fantastic. Kwa hiyo we want, wajua ukiwa producer wewe upige gitaa, upige kinanda wewe, upige drums wewe, pia akili inachoka.
Ndio.
Lakini mimi nikishatengeneza kitu my mind inapumzika. Kwa hiyo sasa kuna mtu ambaye Anaenda kufigure out mixing kwamba hichi kitu kisound vipi. Mimi nakuwepo pia, ah, hichi kisilie hivi, hichi kisilie hivi. Cause that collaboration inafanya kitu kinakuwa poa kwa sababu teamwork makes perfect work. I can say that, yeah.
Yeah. So Lizer is always delivering positive, eh?
Yes, always on point.
Okay. So far tumeweza kuongelea vitu vingi sana. Very congratulations again for God Design reaching 1 million views in one day.
Thank you.
And we're expecting the best from you. Eh?
Thank you.
So what do you have to say for your fans from Manara TV who are watching you? What should they expect from you? And what can you say about the coming wedding? Jamani, tegemee kuona ukivaaje. This time lazima uue zaidi because last time uliua, yes, but this time tunataka kuona ukivaa vizuri zaidi ya vile.
What I can say kwenye wedding nitakimbiza sana kwa sababu Dasuti najua ataua sana.
Yes.
What I can say to my fans is keep streaming God Design and keep supporting. Kwanza niwashukuru kwa sababu mimi toka nimeanza my fans wananisupport kama producer wa nyimbo. So tu za Jux, nyimbo tofauti tofauti ambazo wananipenda, wanasupport. Kwa hiyo support yao mimi nashukuru na naomba endelee kusupport. Pia wasichoke kusupport African Boy Music, wasichoke kusupport Bongo Flava, wasupport kila msanii kwa sababu sisi bila fans hatuwezi kucompete ku be on top West Africa au duniani. Kwa hiyo tunategemea sana fans. My EP is coming, narudia, kwa hiyo nategemea pia mashabiki zangu wataisupport EP yangu. Jux EP is coming and it's a very very fire EP. Watu wa maproducer wote wameumiza mule ndani.
Yeah, hatari.
Kwa hiyo mziki mzuri unakuja, I can say back to music, yeah.
Yeah. Lakini kuna kitu kimoja naomba nikuambie.
Okay.
Through this wedding ya Juma Jux, since Jux received Priscilla in his life, I can say naweza nikadhihirisha vizuri kwamba mstari wa Biblia unaosema mke mwema anatoka kwa Bwana, na akitoka kwa Bwana mambo yanaanza kufunguka kama maji ya mvua.
Anatoka kwa Bwana. Funguka.
What can you say about this sasa kwa upande wako hapo?
Kwamba toka Jux marriage, oh, kwanza sio marriage, love is a beautiful thing.
Yes.
Wewe unajua love is a beautiful thing.
Yeah.
Kwa hiyo when two people love each other, tayari is something, tayari Mungu anabariki kwa sababu it's a beautiful thing. Kwa hiyo wewe ushasema, nadhani ushamaliza kwamba marriage is a blessing na ndoa imekuja na baraka. Of course, sio ndoa tu, hata mtoto tunajua tu. Wanasemaga mtoto ni baraka pia. Kila mtoto anakuja na baraka zake.
Ndio.
Kwa hiyo muda wa Mungu ni sahihi, kila kitu kinafika kwa muda wa Mungu. Kwa hiyo muda wa Mungu kwa Jux ukishafika ni sahihi. Yeah.
And soon are we expecting a baby from Priscilla and Jux?
Sasa mimi sio mzungumzaji wa familia, mimi sijui chochote jamani.
Ah.
Ah, bana jamani, mimi producer tu.
Jamani, you're a family. You're a family. You probably you wish Jux to have a kid.
Hakuna mtu ambaye atamani mtoto, lakini sasa hivyo ni vitu ambavyo so personal, I can just go and say it.
Okay.
Lakini natamani kuwa familia African Boy na sisi tuitwe maanko, maba mdogo, manini. It will be so funny. It will be amazing, yeah.
Okay. Okay. Thank you so much. It's your girl Chanela from Manara TV, and I was with Fox Made It. He made it, guys. God Design now has 1 million views in just one day. Just imagine the next days itakuwa na views wangapi. Anyways, stay tuned on Manara TV, all digital platforms, all time, every day. Behind the camera is Chuda 99, and we are done.